Vikosi vya kujihami vya Ukraini vimepoteza zaidi ya wanajeshi 350 na magari 7 ya kivita katika siku iliyopita huko eneo la Kursk nchini Urusi, imesema hivyo Wizara ya Ulinzi ya Moscow. Na pia utasikia taarifa ya wanajeshi wa Urusi takribani 650,000 kufariki dunia na wengine kujeruhiwa katika vita dhidi ya Ukraini. Volodymyr Zelensky amesema hivyo, na utasikia kiundani kabisa wa taarifa hii. Cha msingi ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii, utafahamu kiundani kabisa pia kila ambacho kinajili huko Kursk nchini Urusi, na utafahamu imekuwaje mpaka wanajeshi 650,000 wa Urusi wauawe, kama ambavyo pia rais wa Ukraini ameweza kutoa ripoti ya wanajeshi hao wa Urusi kufariki dunia katika mapigano dhidi ya vikosi vyake vya Kiev. Nikianza na taarifa kutoka huko Kursk nchini Urusi. Vikosi vya kujihami vya Ukraini vimepoteza zaidi ya wanajeshi 350 na magari 7 ya kivita katika siku iliyopita katika eneo la Kursk nchini Urusi, Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imesema hivyo, ambapo kwa ujumla kabisa Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 27,530 tangu kuanza kwa mapigano huko Kursk nchini Urusi. Wanajeshi wa Urusi walishambulia kambi 7 za kukabiliana na mashambulizi ya Ukraini kuelekea huko maeneo yanayokaliwa ya Crimea, Noye, Nizhny Klin na Novo Ivanovka siku moja iliyokwisha kupita. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukapata taarifa hizi na matukio hayo ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, yani Israeli, kusini mwa Lebanoni na Irani kwa njia ya WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa nyingi na matukio mengi ya moja kwa moja ya kivita kutoka mstari wa mbele, ambako kwa mujibu wa masharti na vigezo vya YouTube kuviweka kama namna ambavyo yalivyo pia imekuwa vigumu. Hivyo basi unapata nafasi hiyo ya pekee sana kuyashuhudia kwa uzuri kabisa kwa njia ya WhatsApp. Unaweza sasa ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi pia unaweza ukalipia kiasi hicho cha pesa cha shilingi 1000 ili kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa vita huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, yani Israeli, kusini mwa Lebanon pia. Operation ya kupunguza vikosi vya Ukraini ambako vitengo vya kikosi cha vita cha Urusi kaskazini vilisambaratisha vitengo 7 vya adui, yani Ukraini, ambako vitengo hivyo ni vya kukabiliana na makazi ya Crimea Noye, Nizhny Klin na Novo Ivanovka. Na pia jeshi la Urusi lilizuia majaribio 8 ya Ukraini ya kukabiliana na mashambulio dhidi ya makazi yaliyoongozwa chumvi ya Darino na Prikovo. Wanajeshi wa Urusi pia walishambulia makundi ya nguvu kazi na vifaa vya brigades 13 za Ukraini katika mkoa wa Kursk kwa saa 24 zilizokwisha kupita, ambako pia kwa saa 24 zilizopita Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 350, magari 7 ya kivita pamoja na gari la mapigano la askari wa miguu na magari 6 ya mapigano pamoja na vipande 7 vya silaha, kati yao mifumo 5 ya silaha ya Paladini inayojiendesha yenyewe, mifumo 3 ya mizinga pia imeharibiwa. Amri na gari la wafanyakazi na magari 17, wanajeshi 3 pia walijisalimisha kwa vikosi vya Urusi. Na kwa ujumla kabisa tangu mwanzo wa uhasama katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, Ukraine sasa imepoteza zaidi ya wanajeshi 27,530, vifaru 177, magari 98 ya mapigano ya miguu, watu 106 wenye silaha za kivita magari 1020 ya kupambana na silaha, magari 710, vipande 236 vya silaha, mitambo 40 ya ukarabati wa roketi, ikiwa ni pamoja na magari 11 ya HIMARS na 6 yaliyotengenezwa na Marekani na rada za kuzuia makombora ya ARA. Nikiachana taarifa ya huko Kursk, pia jeshi la Urusi lilishambulia jengo linaloshikiliwa la Ukraini katika eneo la mpakani huko Kharkov, ambapo maafisa kadhaa waliwekwa huko. Wizara ya Ulinzi mjini Moscow ilitangaza hivyo siku ya Jumatatu na kutoa picha za video za mgomo huo. Wizara hiyo katika taarifa yake imesema ya kuwa majeshi yake yameharibu kituo cha muda cha kupeleka misaada nchini Ukraini karibu na mji wa Volchansk ambao uko takribani maili 6 kutoka mpaka wa Urusi, ambapo eneo lililo karibu na mji huo limekuwa ni eneo la mapigano makali tangu Urusi ilipoanza mashambulizi yake katika mkoa huo wa Kharkov nchini Ukraini. Maafisa walisema ya kuwa pigo kubwa kwa adui liliwasilishwa baada ya ndege za kivita za Urusi kupokea taratibu kutoka kwa ufufuaji na kutumia bomu la kunyiririka kushambulia kituo hicho. Wakati wa mgomo, wafanyakazi wa amri ya moja ya vitengo vya majeshi ya Ukraini walikuwa katika hatua ya kupelekwa kwa muda. Taarifa hiyo imesomeka hivyo bila kutaja hasara kwa Kiev, ambapo video hiyo iliyotolewa na wizara inayoonyesha kile kinachoonekana kuwa picha ya angani ya Volchansk ambayo imekuwa ya miezi kadhaa ya mapigano, ambapo jengo lililoinuka sana katikati kisha linashambuliwa na projectiles inayoenda kasi na mlipuko wenye nguvu sana kiasi kwamba viwimbi kutoka kwenye mawimbi ya viatu vinaweza kuonekana mamia ya mita mbali, kama moja ya kuta zilianguka haraka, kisha mawingu ya moshi na vumbi yalionekana yakiruka kutoka mahali pa mlipuko huo. Urusi pia mara kwa mara au mara nyingi hutegemea mabomu mazito ya kutegwa ardhini ambayo yanaweza kusafiri makumi ya kilomita kabla ya kushambulia kwa usahihi lengo lao na kuharibu nafasi za ulinzi za Ukraini na mitambo mingine ya kipaumbele, ambako maafisa wa Ukraini pia wametaja silaha hiyo kuwa inaweka tishio kubwa sana, kubainisha kuwa ni ngumu kuingilia kati. Na pia rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky amesema ya kwamba wanajeshi 650,000 wa Urusi wameuawa au kujeruhiwa katika vita dhidi ya Ukraini tangu kuanza kwa vita hivyo Februari ya mwaka 2022. Urusi imepoteza takribani wanajeshi 650,000 ikiwa ni pamoja na kuuawa kwa wengine na wengine kujeruhiwa katika vita dhidi ya Ukraini. Rais Volodymyr Zelensky alisema katika mahojiano na gazeti la Times of India yaliyochapishwa siku ya Jumatatu ya Oktoba 28 ya mwaka 2024. Zaidi ya wafanyakazi wa kijeshi wa Urusi 690,000 waliachishwa kazi tangu mwanzo wa uvamizi wake kamili nchini Ukraini mnamo Februari 24 ya mwaka 2022, kwa mujibu wa wafanyakazi wakuu wa majeshi ya Ukraini. Mbali na waliojeruhiwa na kuuawa, tarakimu hiyo pia inajumuisha pia wale waliokamatwa. Ujasusi wa Estonia ulikadiria ya kwamba Urusi inaweza kupoteza wafanyakazi takribani 40,000 katika mwezi huu Oktoba, ambako Urusi yenyewe imeua Warusi wengi. Wanajeshi wa Urusi wengi walihamishwa, waliuawa na jeshi la Urusi lenyewe kwa sababu waliogopa kushambulia, kuangamia chini ya risasi au kujeruhiwa. Kwa hivyo walirudi nyuma kisha wakauawa na jeshi lao, Volodymyr Zelensky ameeleza hivyo. Hii ni sheria yao ya vita, Zelensky amesema hivyo. Zelensky pia ameongeza kuwa Urusi haiwachukui wanajeshi wake wakifariki katika mstari wa mbele na kuacha miili yao kwenye ardhi, kwa mujibu wa vigezo ambavyo pia kama rais wa Ukraini ameelezea kwa uzoefu ambao pia ameweza kushuhudia kupitia makamanda wake wa kivita katika mstari wa mbele dhidi ya vikosi hivyo vya Urusi. Akizungumza kuhusu hali hiyo mbele, rais huyo amesema kuwa mashariki mwa Ukraini jeshi la Urusi linaendelea kwa kuajiri mawimbi ya mashambulizi ya binadamu likiwarushia wanajeshi wake mgomo wa nyama, ambako katika miezi ya karibuni pia vikosi vya Urusi vimekuwa vikifanya maendeleo ya kuishambulia mashariki mwa Ukraini, vikifanya maeneo yapate hasara kubwa zaidi. Na hichi ndicho ambacho pia rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky ameweza kuelezea kwamba wanajeshi takribani 650,000 wa Urusi wameweza kuuawa, wengine kujeruhiwa na wengine pia kukamatwa katika mstari wa mbele wa vita, huku pia akidokeza kwamba wanajeshi baadhi wa Urusi pia wakiuawa, jeshi la Urusi haliwezi kuwachukua wanajeshi hao. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti pekee ya Volodymyr Zelensky, japo pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi au Urusi yenyewe bado haijathibitisha taarifa hiyo ya kwamba ni kweli wanajeshi wake huwa haiwezi kuwachukua ardhini wanapokuwa wamefariki katika mstari wa mbele wa kivita. Hivyo haiwezi kuwa na uthibitisho rasmi mpaka pia mamlaka ya Urusi kama ingeweza kuzungumzia taarifa hiyo kuhusu ukweli ambao pia Volodymyr Zelensky amezungumza kwamba wanajeshi hao hubakia ardhini bila kuchukuliwa na wanajeshi husika wa Urusi. Mwisho wa taarifa hii, na pia taarifa zaidi zitafuata hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unaitembelea na kuifuatilia kila siku na kila wakati Jm Tv kwa habari zaidi za kivita na kimataifa kutoka Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati mwa ulimwengu.